Tulileta kwa wanatasnia ya sanaa, waliangalia ile wazo, walibebe kama lao. Ndio maana tumekuja na mawazo mengi, tunawachokoza tu, lakini tusikie wanasema nini. Wakisha tukupa mrejesho wa yale wanaofikiria kwa yale tunayoyasema, basi sisi tutakaa chini kuyachambua na tutawarejeshea kwamba sasa jamani, tumekubaliana 1 2 3, tupeni ruhusa tuanze mchakato wa kiserikali. Kwa hiyo bado yako bado sana. Kwa hiyo tunachokoza chokoza tupate mawazo mengi ili kwa kweli tuitoe tasnia hapa ilipo sasa hivi iende hatua nyingine. Lakini la pili, ni kweli kabisa kwamba sanaa, muziki, filamu katika nchi yetu kwa kweli wanaohusika hawapati pesa inayostahili. Na sasa hivi tumefika mahali ambapo bila kufanya mabadiliko makubwa tutawavunja moyo sana watu wanaishi kwa umaskini, watu wengine wa katikati wanatajirika. Leo hii nenda pale Msimbazi, kuna watu wamekaa pale kwa ajili ya kuhamisha tu, wanahamisha na wana vitambulisho vya kazi. Huwezi kuona vitu vya kazi kwenye kazi za wenzako ambao hawapati chochote. Ndio maana tumesema tuanze na mjadala mpana wa wasanii wenyewe, alafu tukae chini baadaye tutakaoyapata kutoka kwao yawe msingi wa kutengeneza sheria. Na sasa hivi tunachopendekeza sisi, muziki, kazi yote ya sanaa isiende bure, lazima ilipiwe, ichangiwe hela kidogo. Mwanzoni tulikuwa nafikiria, kwa mfano, sisi tumeanza miaka mitatu minne iliyopita kuzitaka radio, TV kuchangia pesa kwa ajili ya muziki wanaopiga. Wenzetu walikuwa wameweka pesa nyingi sana. Hapana, nenda kokote duniani ni visenti tu, ni senti. Hata DJ anapopiga au mtangazaji anapopiga muziki haumii, kwa sababu anajua ni 5. Sasa wewe ukitaka 10,000 siku moja, sasa hapo inaleta tatizo kubwa sana la compliance. Lakini tumeshusha gharama chini sana ambazo tunapendekeza, na kwa kweli lazima tuanze hivyo. Haiwezekani watu wengine wanakesha usiku kucha, anafanya kazi ya ubunifu, mke wake anaweza kumfikiria mabaya au mume wake amfikiria mabaya, lakini huyu katika kuhangaika, mnakuja vyombo vya TV, radio vinapiga tu bure, alafu wengine tuko kwenye magari yetu tunaenjoy tu bure. Kwa hiyo tumekuja kuchokoza tu mawazo hapa. Mnafikiriaje jamani? Mnadhani tunaweza kutap vipi pesa ambayo itaingia finally kwa ajili ya kuigawa kwa mwaka? Sasa hivi tunagawa shilingi 200, 300, milioni 200, 300, sio pesa. Tugawe bilioni 2, bilioni 4, bilioni 5, bilioni 10, ili nao wenzetu waone kwamba kwa kweli sasa wako kwenye kazi ambayo inaweza ikaendesha familia yake na ikamtoa.
Sawa, waziri, tumesikia umezungumzia swala la miraba. Tuwaeleweshe Watanzania kwa sababu italeta mkanganyiko pia kwa wananchi wenyewe.
Kwa vipi tena mkanganyiko kwenye majadiliano? Yaani Watanzania mjazoea majadiliano, mnataka mletewe kitu ndio. Tuko kwenye majadiliano, sisi tumeleta swala, hebu jadilianeni hapa. Mrabaa kwa mfano, nikutolee mfano, kuna aina mbili hapa. Kuna milio ya simu. TCRA ilikuwa inatafuta njia wapate nini wasanii wetu na wale wenye vyombo hivyo wapate kiasi gani. Kwa sababu kulikuwa hamna mwafaka, imetoa tu mwongozo kwamba hebu mpaka pate kupata mwafaka, msanii apata 60% wewe 40%. Lakini jenga hoja kwa nini kwa mfano iwe chini ya hapo. Ndio vizuri, ndio namna nchi inavyokwenda. Maana hata mwanzoni walivyokuwa nawapa 5 wao wa 95 kulikuwa hakuna mjadala. Na ndio maana wakina AY wana FA wakaenda mahakamani. Kwa hiyo huu ni mjadala tu wa kuweza kupata mawazo mengi kutoka kwa wasanii wenyewe. Chukulia swala la muziki. Nimetunga wimbo wangu, nimeupeleka kupitia pengine platform hizi za mitandao. Huko tuingilii, maana ni makubaliano yenu wenyewe. Lakini sasa nimeutoa huko sokoni. Mwingine anakuja na uchukua na unakili kopi. Kwa sasa hivi mnakaa tu mnamwangalia. Haiwezekani. Lazima tuwe na mfumo wa sheria unaomlinda huyu anayetunga. Na ndio maana nasema hata radio na TV ukitumia wimbo wa huyu jamaa, lipia hata kama ni kidogo.
Lipia hata kama ni kidogo, na bado ni mjadala tu, na wenzetu wengine wameweza kulipa, lakini kwa sababu umeona ni ndogo na isipande kutoka hapo, kwa sababu wenzetu kwa mfano ukichukulia, mimi naitolea mfano sana Marekani, Uingereza, nilikuwa Ujerumani, mnafikiri mraba pale hujabadilika kwa zaidi ya miaka kama 20 hivi. Ni kiasi hicho tu, ni percentage ndogo sana. Haimuumi yule mwenye chombo cha TV, analipa, anaona kwamba hizi kero zingine wewe nimalizie tu mapema, lakini hiyo hela ndogo inamsaidia msanii. Kwa nini? Kwa sababu Marekani sasa hivi wana TV na radio station kama 2800 hivi. Sasa 2800 ni nyingi, hata kama ni visenti senti kwa siku, ni pesa nzuri.